Hello wapenzi watazamaji, ni Sushma Hamadi Musa kutoka Upendo Record Media, na ningependa kuwakaribisha tena katika kipindi chetu cha mada leo. Naam, kipindi chetu kilipooza kwa muda mrefu, lakini tumerudi tena kwa mara nyingine, na kilichonirudisha haswa haswa ni maswali ya watazamaji wetu. Kuna baadhi ya watazamaji wetu wa kike na wa kiume. Wa kike wameniuliza ni kwa sababu gani vijana wanadeti na wanawake lakini sio rahisi kufunga nao ndoa ama kuwaoa. Alafu wanaume pia wameniuliza kwa sababu gani wanawake wengi wanacheat. Naam, nikianza na upande wa wanaume kwa kuwajibu sasa wale wanawake walioniuliza ni kwa sababu gani wanaume wanadeti na wanawake na hawawaoi. Kwanza kabisa, wanaume ni viumbe ambao wanatamaa. Alafu pia ukiona mwanaume anadeti na wewe kwa muda mrefu, alafu inakuja kutokea hajakuoa, inamaanisha mwanaume huyo amekuchunguza akajitosheleza. Kwa sababu gani? Wanaume wengi akitaka kuingia kwenye mahusiano ama kwenye ndoa na mwanamke anamchunguza sana. Kumchunguza ni kupi? Anakuangalia tabia yako haswa haswa ni ipi, japokuwa yeye kakutamani, lakini unajua mwanaume anaweza akakutamani na akakupenda hapo hapo, ila kutokana na kuishi naye kwenye mahusiano ndo kutamfanya yeye abadilishe fikra za kuwa na wewe kwenye mahusiano, ama ikiwa alikuwa na fikra za kukuoa zibadilike. Ni sababu gani hasa inayobadilisha mwanaume kudeti na wewe aache kudeti na wewe, ama swala la kukuoa aachane nalo ni nini? Kwanza kabisa, wanaume wengi wanahitaji mwanamke ambaye ni mvumilivu, anajua maisha, ana heshima na anajali. Na asilimia kubwa ya sisi wanawake wa sasa hivi inakuwa tunajikita sana kwenye masuala ya matumizi ya simu. Hasa hasa nikisema hivyo namaanisha teknolojia imetuathiri sana kiasi ya kwamba tunajisahau. Tunafaa tufanye nini kwa wanaume zetu, ama tunafaa tuishi vipi na wanaume zetu? Unajua mwanaume ni mtu ambaye anapenda sana concentration, ama niseme mwanaume ni kama mtoto. Mtoto anapenda sana mtu uwe makini na yeye, umjali, sawa. Lakini ikiwa 24 hours wewe uko tu zahano hapa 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 kwenye simu tu, na ikiwa mtu yule ana wasiwasi, huyu mtu kwenye simu anafanya kitu gani, huyu mtu anafanya, inakuwa ile tabia usipoibadilisha yale mapenzi yanapungua. Alafu pia mwanaume anapenda mtu ambaye anajali. Namaanisha nini kwenye kujali? Uwe na huruma na yeye, ujue leo amefanya nini, anajisikiaje, anafikiria kipi. At least ushare mawazo na yeye, kama vile unavyomuuliza mwanao, umekula nini mwanangu, unataka kula nini, unasikia njaa, unajisikiaje? Hivyo wanaume wanapenda hivyo, lakini wanawake sasa hivi wanakuwa ni wazito sana. Yaani yeye ni rahisi sana kulalamika kile anachokihitaji yeye kuliko kumuuliza mwenzie anajisikiaje, anahitaji nini, anafikiria nini, anapanga kipi. Unaona? Alafu kwenye swala la wanaume kuuliza ni kwa nini wanawake wanakuwa ni rahisi sana kucheat. Kwanza kabisa wanaume ni waeleweshe, mwanamke ni mtu mmoja ambaye huwa hasahau kosa atakalofanyiwa. Alafu ni mtu mmoja ambaye ni rahisi sana yeye kulipiza kisasi. Japokuwa kisasi anachokilipiza hakilipizi kwa mtu ambaye aliyemfanyia. Na ninukuu maneno ya marehemu Steven Kanumba, Mungu amlaze mahala pema peponi, aliposema kwamba binadamu ndo wanaofanya binadamu wenzao waonekane wabaya, japokuwa wanawake pia wana ubaya wao. Ikitokea mwanamke ni rahisi sana kupenda, by the way. Mwanamke na wanaume, kitu ambacho msichokijua, mwanamke akikwambia anakupenda na akakuonesha kwamba anakupenda, basi ujue anamaanisha, na sio rahisi kukucheat. Ni nini inasababisha mwanamke acheat? Mwanamke anayecheat ni yule ambaye wewe wakati unakutana naye haukuwa wa kwanza kuwa na yeye. Inamaanisha alikuwa na mahusiano mengine. Sasa kutokana na mahusiano yale mengine ambayo alikuwa nayo mwanzo, kuna jambo ambalo alifanyiwa na huyo mtu likamuumiza, Na lina heng heng kwenye akili yake, halifutiki. Unakuja kuona lile jambo baya alilofanyiwa na yule mtu, baada ya kukutana na wewe anahisi kwamba wewe ni kama tu yule. That's why unaona kisasi cha yule anakulipizia wewe. Anasema huyu mwenyewe mwisho wa siku atakuja kunifanyia tu kama alivyonifanyia yule, kwa nini mimi nisifanye hivi? Ndio maana mara nyingi sana wanawake wanachiti kwa sababu hiyo. Na huwa mimi mwenyewe napendaga kusema kwamba mwanaume mzuri ama mwanaume sahihi Mungu anakuletea mara moja, na mwanamke mzuri na mwanamke sahihi pia Mungu anakuletea mara moja. Pale inapotokea unashindwa kumgundua mwanamke sahihi kwako, ndo pale unapofanya makosa. Na pale inapotokea kwamba unashindwa kumgundua yupi ni mwanaume sahihi kwako, hapo ndo unapofanya makosa. Kwa hiyo kwa karne hii ya sasa hivi sio rahisi kabisa kumgundua ni yupi sahihi na yupi sio sahihi. Lakini kwa upande wa wanawake natumai japo kuwa sijajibu kama mnavyotarajia ama mnavyotaka, lakini kwa ule uelewa wangu mdogo mimi niliokuwa nao ni kama nilivyowaambia, chanzo cha mwanaume kutokuoa wakati umekaa na yeye kwenye mahusiano alafu inatokea haja kuoa. Sababu ni kwamba japokuwa wanaume wenyewe wana tamaa zao, lakini tabia na mwenendo wako unachangia yeye kutokutimiza swala la kukuoa. Na katika maisha yako usilazimishe mwanaume kukuoa. Na kabla ya kuingia deep kabisa katika mahusiano na mwanaume, jaribu kutafakari lengo lake haswa ni lipi. Unajua mwanaume anaweza kukutamani tu, baadaye awe na fikra za kukuchezea, lakini mwisho wa siku aje kubadilisha fikra na aje kutamani kuishi na wewe kwenye maisha ya ndoa ama kukuoa. Ni kutokana na mwenendo wako na tabia yako na jinsi unavyomtreat huyo mwanaume. Kwa sababu gani mwanaume anapenda, yani mwanaume ni mtu ambaye anaelemea sana katika sehemu ambayo anaona anaheshimiwa, anajaliwa, anapendwa na hadharauliwi. Yaani jitahidi sana usimdharau mwanaume wako pale unapoona kwamba hana kitu. Na kwanza kabisa wanawake niwaeleweshe kitu kimoja. Usiwahi kuwa sehemu na marafiki zako na mtu wako marafiki zake mmwe mmekutana, alafu ikaja kutokea mwanaume wako ukajua kabisa yeye mfukoni mwake hana kitu, alafu mbele ya marafiki zako ukajionyesha kuwa wewe una kitu kuliko yeye. Jaribu kumheshimisha, hata kama kile kitu ni chako, jaribu kukichukua kiweke mfukoni mwake, ili mradi marafiki zake waone kile kitu kinatoka mfukoni mwake. Hiyo ni njia moja ambayo ya kumheshimisha, ambayo itamvutia mwanaume hata kuingia kwenye ndoa na wewe. Kwa sababu gani? Umemheshimisha yule mwanaume. Kwa hiyo tujaribu sana kuwaheshimisha wanaume zetu, ili mradi na kuwajali na kuwaheshimu. Kwanza hakuna mwanaume asiyependa kuheshimiwa. Jambo la kumheshimu mwanaume, jambo la heshima ni jambo ambalo analipenda sana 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 sana. Kwa hiyo wanawake wenzangu, tujaribu kujicontrol katika swala hilo. Na upande wa wanaume kama nilivyowaambia, mwanamke ni mtu mmoja ambaye ana kisasi sana. Kwa hiyo kile kisasi, lile jambo baya alilofanyiwa ndio linalosababisha akuchiti wewe. Lakini kuna njia ya kumthibitishia mwanamke kwamba wewe ni tofauti na yule. Mwanamke anapenda sana kujaliwa. Mwanamke anapenda sana treatment za kitotototo. Like unajisnap na yeye, then yani yeye anapenda kila anytime, party after party. Yani anapenda muda wote, hata kama huna zawadi ndogo ndogo. Unaweza tu ukaenda ukatengeneza kakaratasi kama zile ndege wanazotengeneza watoto, ukaandika kakaratasi pale na kupenda sana, ukakaweka mle ndani, alafu ukamletea kama zawadi. Afurahie kiasi kwamba asilisahau hilo swala. Unaona, mwanamke ana akili nyingi sana za kitoto, alafu mwanamke anapenda party after party. Kwa hiyo jaribu sana kuwa connected zaidi na mwanamke wako, ili mradi hata kama ana mawazo mabaya ambayo mambo mabaya aliyofanyiwa na mwanaume ambaye alipita kabla yako, yani mwanaume aliyepita kabla yako yawe yametoka akilini mwake. Na hasa hasa wanawake, usipende kuongelea Mahusiano yako ya nyuma ukiwa na mahusiano ya sasa. Kwa sababu gani? Yule mtu ataona kwa nini wewe unaongelea mabaya tu ya yule aliyepita, huongelei mabaya yako pia. Kwa sababu gani? Kila mbaya ana zuri lake. Na hasa hasa wanaume, niwaambie tu jambo moja, usipende kumchunguza mwanamke alikuwa na nani, aliishi na nani, mahusiano yake ya mwanzo yalikoje. Kwa sababu gani? Mapenzi ni kama bahari bwana. Usitake kujua nani aliogelea kabla yako na ni wangapi waliogelea kabla yako, na baada ya wewe ni wangapi watakaogelea ama ni nani atakayeogelea. Just wewe ogelea tu kivyako na jiachie kivyako, kuwa free. Usipende kufikiria hayo mambo, yatafanya huyu mtu ambaye uko naye uone kama labda ana dhambi, umwache, na huwezi kujua kwamba yeye ndo alikuwa mtu sahihi na mtu anayekupenda zaidi. Ndo pale tunapofanya makosa baina ya wanawake na wanaume. Kwa hiyo nisiwachoshe sana, na bila kusahau vipenzi vyetu, msiache kufuatilia mitandaoni kwetu, kwenye mitandao, yani kwenye mitandao ya kijamii tuna fan page kama 3-4. YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media, TikTok Upendo Records Media. Asanteni sana. Basi kwa wale ambao Waislamu wenzangu nawaambia Ramadhan Karim, tukutane katika kipindi kijacho.